Naam, shalomu watu wa Mungu. Leo tutafakari pamoja baadhi ya vifungu hapa katika Mathayo 23. Kianzia mstari wa kwanza anasema, kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wamesema katika kiti cha Musa, wameketi katika kiti cha Musa, basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao unena lakini hawatendi. Mstari wa 4, wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole. Kufunga mizigo, yani wananena mambo makubwa, wanawaambia watu acheni dhambi, acheni ubaya, acheni mabaya, lakini wao ndio wanashiriki wa ubaya. Hapa nitarukia mstari wa 13. 13 imeandikwa hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuwaachi waingii. Wanawafungia watu ufalme, yani hawa watu waandishi na Mafarisayo ni watu ambao wanafanya vitu wanayoyaongea na wanayoyafanya ni tofauti. Wao wenyewe wakija mbele ya watu wanajionyesha kuwa ni wema, ni watu wazuri, ni wenye upendo, ni wenye uvumilivu, ni waaminifu, lakini wakitoka hapo huko nje, nyuma ya pazia, wanayoyafanya ni aibu, ni mambo ya aibu. Kiendelea 14 hapa anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu, kwa hiyo mtapata hukumu hiyo hiyo iliyo kubwa zaidi. Nilikuwa naitafuta hii 15. 15 imeandikwa hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa Jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Yani hapa waandishi na Mafarisayo hapa wanazungumziwa wale mitume, manabii, walimu, wainjilisti, wachungaji, wale wanaozunguka maaskofu, wale wanaozunguka wanahubiri watu habari njema. Wakishawafanya wale watu kuwa waongofu, wakakusanyika, wakaenda makanisani mwao, wakaenda sehemu ya madhabahu hizo, wanaanza hawawafundishi kuomba rehema, kukubali, kugeuka, kubadilika. Sana sana wao wanaangalia wapate cha juu, wapate kasadaka kao, wapate makusanyo, wapate mafungu ya kumi. Hawawaambii watu kuacha ubaya, hawawaambii watu kuacha ulevi, hawawaambii watu kuacha uasherati, hawawaambii watu kuacha uzinzi, hawawaambii watu kuacha uuaji, hawaambii watu kuacha udhalimu, hawaambii watu kuacha rushwa, hawaambii watu kuacha mabaya ya aina yoyote, lakini wao wanaangalia kupata faida kutoka kwa watu hawa. Ni sawa na wachawi, ni sawa na yule Paulo ambaye kuna kijakazi mmoja alikuwa akikusanya, akiwapatia watu faida. Yaani maana yake unawapatia watu faida tu bila kuambia watu waache mabaya. Unakusanya mafungu kwao, sadaka kwao bila kuambia waache ubaya. Huo ndio ufarisayo wenyewe. Yaani unamfanya mtu aongoke. Kuongoka maana yake ni kugeuka, kuacha matendo ya kale na kuja katika nuru na kuishi katika upendo, uaminifu, uvumilivu, utu wema, yale matunda ya Roho. Lakini mtu huyo akishafika aambiwe hayo, anaambiwa atoe, atabarikiwa, atakuwa mtu mwema, atoe, atabarikiwa, ataongezewa. Yaani alivyokuwa mwanzo, akija anabaki yule yule. Ndio maana tunashangaa makanisani watu wanasali, watu wanaswali, watu wanakusanyika, watu wanahudhuria masemina, watu wanahudhuria mikutano ya Injili, lakini bado ni wale wale. Dunia inazidi kuharibika. Ni kwa sababu kumbe wanaowaongoa hawa watu wengi wao ni Mafarisayo. Ndio hapa anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa Jehanamu mara mbili zaidi ya kuliko ninyi wenyewe. Mtu amekuja ana nia ya kuongoka, ana nia ya kubadilika, lakini mambo anayokutana nayo makanisani, mambo anayokutana nayo katika madhehebu na madhabahu zile, anabadilika, anakuwa mwana wa Jehanamu zaidi mara mbili. Kwa hiyo tutafakari ndugu zangu, tuchukue hatua, kwa sababu Mungu anapata hasira sana akiona matendo tunayoyaishi Mnayoyafanya. Basi neema ya Kristo ikawa pamoja na nanyi nyote. Mwenye masikio kusikia na asikie. Amen.